Discussion into one direction that we are not going to expand our contemplation to the points given out. Let me discuss the matter that if Raila Odinga, let me tell you this. When Raila Odinga was being supported by the people of ODM, that's when the word if was being used. But now Raila Odinga is in the right hands of people who don't lose. We in UDA, we don't lose, and we don't believe in if. We know very well that Raila Odinga already, in February is just a formalization, but already Raila Odinga is the AUC chairman. If you think I'm lying, you can see the activities that taking place. Already Raila Odinga is working. The only place Raila Odinga can fail elections is in Kenya, whereby those people who support him, they don't have votes and they don't vote. That's the only place Raila Odinga can lose elections. That they make a lot of noise. They can run here and there with Raila Odinga, but they don't vote for him because they don't have votes. But with the AUC, there are votes. We have votes. Already William Ruto has a vote, qualified votes. Therefore, I don't want to discuss what Raila Odinga will do if, because there is nothing like if in whatever Raila Odinga is vying for. Even himself, he knows. Even other heads of states in Africa knows that the next AUC chairman is Raila Odinga. Number two, between ODM and UDA, which one will survive or which one will not survive? Let me tell you, UDA will survive in 2027. ODM will survive in 2027. None of the above is going to perish. Instead, they are going to form a coalition. You know, I can see some people making a lot of barking, making a lot of noise that, oh, there is a big coalition coming. You can imagine that there is a coalition of Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, they impeached. They impeached. Now, he wants to come now in another coalition. Ferdinand Waititu, they impeached. Now they have a coalition to come and threaten. To come and threaten people like William Ruto, Raila Odinga, and Musalia Mudavadi.
Order, order. Information, come over. Just for the purposes of sound.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Asamba anasema ya kwamba ametaja impeach Deputy President former Rigathi Gachagua, akataja baba yao former Kiambu governor. Nataka nikumbushe hapa, hiyo serikali yao ambayo najivunia saa hii, Waititu ndiye alikuwa mwana kampeni mkubwa kwa hiyo serikali yao, na wakati huo alikuwa ameimpeach. The same former governor wa Nairobi ambaye alikuwa amechukua vijana wote wale wafuasi wake ambao alijulikana kama Mike Sonko, alikuwa nyuma yao. So wakati wa maeneo mengine wamekuwa impeach kwao, wakati wanatumia wengine si impeach. Tafadhali member, sisi sio wajinga.
Thank you, thank you. Yes, mjinga. But let me tell you, my friend. Mimi nimeona mwanamke mrembo na nimeoa, nimeweka kwangu. Nimekaa na yeye, nimefukuza. Wewe unataka kuniambia huyo mwanamke amekuwa mzuri kwako? I know him better than her. I know her better than how you know her. Therefore, by the time sisi tumetembea na Gachagua, tumekuwa na yeye, you cannot tell me that wewe unajua Rigathi Gachagua better than William Ruto. Anamjua. So when we say that this person physically alikuwa anaonekana mzuri, but now tumegundua si mtu wa kukaa ndani ya serikali ama kuform naye serikali. Tumesema kaa nje. Alafu mtu kama huyo mnataka mjikusanye mahali ati mnatengeneza coalition ikuje kushtua. My friend, William Ruto is always ahead of events. Mambo ambayo mnapanga yeye anawapimia tu, anawapimia tu, anawapimia tu. Ata cancel hiyo kitu mnaita coalition and later on.
Information.
Sir, I want correct mwalimu leo.
Just there is a point.
Nasema hivi, I want correct mwalimu.
No, order, order, wewe, order.
Nikisema hivi,
Do you have information?
hiyo.
Inform him.
Mwalimu, I want to inform you by saying this.
Yes. Yes.
Shika microphone tusikie wote.
Hakuna mtu anaweza jua moyo ya mtu apart from Mungu. We unasema unajua moyo ya bibi yako juu umeshakaa na yeye. Huyo mtu hata kama atakuua leo hii wewe hujui. So hata Ruto hawezi jua moyo ya Gachagua. Walikuwa nadhani tu ati zile vitu, lakini moyo ya mtu Mungu peke yake. Hata wewe si mzuri useme wewe unajua moyo ya mtu, kwani wewe ni Mungu?
Leo songa songa. Okay. Wewe kama huwezi jua moyo ya mtu. Thank you. Wacha nitumie. Tulia, tulia kijana. Kama huwezi jua moyo ya mtu ama kama huwezi jua mtu psychologically, my friend, you have a problem. In politics you must be psychologically smart. Ukiangalia mtu hivi unajua huyu mtu anaenda mahali fulani. Ukiangalia mtu hivi nitakana kuwa sharp ujue kwamba huyu ananipangia kitu fulani. Ya mwisho, Mr. Speaker, Oparanya akisema kwamba ananyonya switi, hiyo sio shida yako. Oparanya yeye ameambia Kalonzo kwamba sisi tulikuwa tunataka serikali. Wacha nikwambie ile kitu anamaanisha. Wakati tulikuwa tuna campaign 2022, we were looking to form a government. Now that we are in the government, what are all this noise for? Kama Oparanya 2022 walikuwa wanataka serikali, then hawakuipata directly, but over some time wamepata hiyo serikali. Ni shida gani ambayo inafanya mnashinda kupiga kelele kama hii yenye inakuja kupigwa hapa sasa hii? Yes.
Asante sana Mr. Speaker. Niko na swali na sio kelele. Tumeona Mr. Oparanya wakati election imeisha, tulitengeneza, tulikuwa huko Azimio na sisi tukafanya maandamano Kenya mzima, tukalemewa. Gen Z akakuja wakapush, wakakula kwa bunge supper na lunch. Raila Odinga akachukua expert akiwemo Oparanya akampeleka pale. Mbona wakati Oparanya alikuwa nje akiongea, mbona hakuwa anasema na mumunya switi, na venye saa yako ndani anaona Kalonzo ni mjinga, na walikuwa naye kwa maandamano?
Mr. Okanga, wacha nikwambie, utamumunyaje switi ukiwa nje? Ati angemumunya switi akiwa nje. Utamumunyaje switi ukiwa nje? Number two. Kalonzo Musyoka aliandamana wapi Kenya hii?
Hai, haukuona.
Kalonzo Musyoka alikuwa amejificha tu alikuwa amejificha. That guy never, that is why wakati maandamano iliisha, Kalonzo Musyoka was nowhere to, hata saa hii hawezi ongoza maandamano. Okay, thank you, Mr. Speaker.
Thank you very much. Number two. Order. Order. Wewe, order. Kila mtu ako na maoni yake.